Tunaposema zindonga na ziwelale, zile kuta ambazo zilikuwa zinazuia kwenye mifumo, kuna mifumo watu wanatakiwa kuingia ili kanisa likatukuzwe. Ninasema hiyo mifumo tunakwenda kuingia sasa. Karibu, karibu, karibu praise, karibu praise, ruka.
Eita! Ta ta Eita! Ta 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 Sindonga ziwelale. Sindonga ziwelale. Sindonga ziwelale. Sindonga ziwelale. Sindonga ziwelale. Na ngome zimeanguka. Ngome zimeanguka. Ngome zimeanguka. Ngome zimeanguka. Hey ta ta Hey ta ta Hey ta ta Hey ta ta. Hebu luka luka luka. I I ha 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 I
Amen.
Ziwelale.
Wache watu wafurahi mpaka mwisho wakiwa nyumbani kwa baba yao. Bwana Yesu asifiwe. Wache watu wachote furaha ya wiki nzima wakiwa nyumbani kwa baba yao. Haleluya. Kaa sasa kwa amani ya Yesu. Makofi kwa Roho Mtakatifu. Bwana Yesu asifiwe. Ni Jumapili nzuri tukiwa kwenye mfululizo wa masomo ya nguvu ya ibada. Bwana Yesu asifiwe. Nguvu ya ibada. Wakati nataka kuendelea na somo, nasikia kuna mtu ameepuka ajali hizi siku za karibuni hapa. Naomba utaniona baada ya ibada tuombe, kwa sababu Roho ananiambia hiyo roho bado inakutafuta. Ni kipindi chako cha kuinuliwa kimefika. Kipindi chako cha kuinuka unajuaga kabisa ni either unapotezaga vitu ama unapataga matatizo. Amina. Utanitafuta alafu tutaongea baada ya ibada. Bwana Yesu asifiwe. Makofi kwa Roho Mtakatifu. Somo ni nguvu ya ibada kupitia sadaka. Tumekuwa tukijifunza nguvu ya ibada. Kwa nini Mungu anakufundisha masomo haya? Anataka ukawe na nguvu za kuabudu. Sikuwa naelewa hili somo pia, lakini miaka miwili iliyopita nilienda kwenye ibada ya kitaifa, na kama ambavyo ni kawaida ya mtu yoyote kuwa na bajeti yake binafsi, nilikuwa na bajeti yangu ambayo ni sadaka, lakini na bajeti ya kula. Bwana Yesu apewe sifa. Na sikuwa na sehemu nimeiweka zaidi ya kwenye simu na mfukoni, lakini wakati ibada inaendelea, Roho Mtakatifu akawa ananihimiza. Kila mtumishi anapoongea, nikisikia neno limegusa maisha yangu, ananiambia nenda katoe sadaka. Sikuelewa mpaka mtumishi alipoongea akasema kwamba kumbe unaweza kumwabudu Mungu kupitia sadaka. Unaweza kuachilia ibada kupitia sadaka. Nikajua kumbe hapa mimi sitoi fedha, natoa ibada. Bwana Yesu asifiwe. Ninamimina ibada. God is good all the times. Ndivyo ambavyo Mungu analikusudia kanisa la siku za mwisho limwabudu kwa sadaka, limwabudu kwa miili yao. Biblia inasema Warumi 12:1, itoeni miili yenu iwe dhabihu takatifu. Na ni moja ya dhabihu ambazo shetani anaziogopa, kujidhabihu wewe. Bwana Yesu asifiwe. Kujidhabihu wewe. Nafsi yako unapoikabidhi kwa upande fulani wa Mungu, lazima upande wa yule Mungu uanze kukutetea. Upande wa yule Mungu uliyejikabidhi kwake uanze kujidhihirisha. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo kama pasipo kujua familia ama wazazi walikukabidhi kwa mizimu ama miungu, ukishaanza kuja kanisani lazima kuna reaction inatokea. Shetani hana shida na mtu anayeenda kanisani, ana shida na mtu anayegusa maslahi yake akienda kanisani. Kwa hiyo kama unakwenda kanisani na hakuna sehemu unachokoza maslahi ya adui, hakuna shida inatokea. Bwana Yesu asifiwe. Lakini the moment utakapoanza kupress, kugusa deep, kutafuta kujua wewe ni nani, Bwana Yesu apewe sifa. Mtakatifu, nikwambie kitu cha ajabu ni kwamba asilimia nyingi za maisha yako huzijui. Asilimia nyingi za wewe ni nani huzijui. Na pia asilimia nyingi za hazina Mungu alizokupa huzijui. Sijui umeshawahi kutaka kufanya kitu ambacho sio kizuri, alafu mtu mwingine akakwambia usifanye hivyo, wewe una kitu kikubwa sana ndani. Bwana Yesu asifiwe. Umekasirika, labda umeshika chupa unasema niende nikapigane, lakini aliye pembeni yako anakwambia usifanye hivyo, wewe hujui tu. Mimi kupitia wewe ndo nimemjua Mungu. Wewe una kitu kikubwa sana ndani. Yaani maana yake kitu kikubwa kilicho ndani yako kimejionyesha zaidi kwa wengine kuliko kilivyojionyesha kwako, na hiyo ni hatari. Bwana Yesu asifiwe.
Hazina ulionayo wewe unatakiwa uione wewe kwanza. Kuna kitu kinaitwa self evaluation. Usipokuwa na kujua ulichokibeba, hata kikipotea hauwezi kujua. Kuna watu mpo hapa, kabla matukio hayajatokea zamani mlikuwa mnaota, mlikuwa mnayaona. Maana yake Mungu aliweka hazina kwenye macho yako. Leo imeondoka, unaweza ukauita ule utoto. Ule haukuwa utoto, ilikuwa ni wekezo la kimbingu. Mungu anaheshimu sana investment yake. Na popote anapo invest, pakitaka kutetereka ama kupotea, anashuhudia. Unashangaa watu wanakuja wanakuambia, mtumishi, tunakuota, tumekuota, kuna hichi na hichi na hichi kinatokea, tunakuombea. Wanapokuota vile, ni Mungu anatengeneza system ya wewe kurudiwa, kwa sababu hataki kupoteza kilicho ndani yako. Naongea na mtu mahali hapa ambaye labda kwa sababu ya changamoto za maisha ameanza kuona kilicho ndani yake hakina thamani sana. Na unavyokiona ndivyo inavyoenda kuwa, maana Biblia inasema aonavyo nafsini mwake. Ukishaanza kukiona kwa namna ya chini, kiu ya kutaka kukimanifest inaondoka. Bwana Yesu asifiwe. Hakuna mtu ambaye Mungu alimuita asiondoe watu wasio sahihi kwenye maisha yake. Na watu wasio sahihi kwenye maisha yako ambao Mungu anawaona sio sahihi, kwako wewe wanaweza kuwa binamu. Bwana Yesu asifiwe. Anaweza kuwa mtu wa karibu sana. Lutu na Ibrahim hakutaka kuachana na Lutu, kwa sababu kama unasoma Biblia utakuja kugundua baba yake Lutu alikufa mapema. Kwa hiyo Ibrahim alikuwa ni ndugu, lakini pia alikuwa kama baba, kwa sababu wakati Ibrahim na Lutu wanajitenga, na baba yao pia alikuwa amekufa. Kwa hiyo Lutu alikuwa amefiwa na baba yake na babu yake ambaye alikuwa na play role ya baba. Nimeeleweka watakatifu? Jamani, Tera alimchukua Lutu kama mtoto wake baada ya kufiwa na Harani baba yake mzazi Lutu. Kwa hiyo nadhani mpo hapa ambao mmekuwa karibu na bibi kuliko mlivyo karibu na mama ama baba. Familia hizo zipo, si ndio? Kwamba mtu akisikia mama yake amekufa anasema, lakini akisikia bibi amekufa anazimia, kwa sababu hakuishi na mama, aliishi na bibi. Bwana Yesu asifiwe. Ndivyo ulivyokuwa uhusiano wa Lutu na Tera. Kwa hiyo alipokufa tena Tera, uhusiano ama bondi ya Lutu na Ibrahim ikawa imara zaidi. Na kwa msiojua, Lutu na Sara ni mtu na dada yake. Kipindi kile kulikuwa hakuna binadamu wengi. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo Ibrahim alioa mtoto wa kaka yake. Amina. Bondi yao ilikuwa imara sana. Kuwaachanisha haikuwa rahisi kama ambavyo tunasoma kwenye Biblia. Lakini walipoachana tu, Lutu alipoenda Sodoma na Gomora, Ibrahim ndo akaanza kuona maono. Bwana Yesu asifiwe. Ukiwa ni mtu Mungu anataka akupeleke sehemu fulani, lazima kuna watu watawatoa kwenye maisha yako. Bwana Yesu apewe sifa. Ukiwa ni mtu ambaye unataka kupiga hatua, na kuna kitu kinaitwa holy visitation, Mungu anakutembelea binafsi. Kuna siku unakaa tu unasikia joto joto. Bwana Yesu asifiwe. Unausikia moyo kama unalia, kama unataka kupasuka, alafu wakati ule moyo unafanya hivyo, kuna mtu Mungu anakwambia kwenye maisha yako, huyu rafiki yako simtaki. Bwana Yesu asifiwe. Ndani ya moyo wako, sio sehemu ya somo langu, najua kuna kitu Mungu anataka kuedit kwenye maisha ya mtu. Bwana Yesu apewe sifa. Unaniruhusu kutembea na mtembeo wa Roho Mtakatifu, si ndio? Hata usiponiruhusu nitatembea. Bwana Yesu apewe sifa. Kuna watu wakikaa kwenye maisha yako wana fuel lust. Kufuel lust tunaelewa. Wanachochea matamanio ndani yako. Bwana Yesu apewe sifa. Yaani kuna mianya mianya mingi sana wakuonyesha, si rafiki yangu, mimi siwezi kuendelea kuteseka kiasi hichi. Hebu angalia hiyo gari. Si. Kuna babu yuko Bagamoyo. Sema tuache. Hizo information zikiendelea kuingia ndani yako zinazaa roho. Bwana Yesu apewe sifa. Zinazaa roho. Ukishajua possibility nyingi za kufanikiwa bila Mungu, ni rahisi sana siku ukiwa peke yako, sio na yule rafiki. Ukiwa peke yako, ukiwa na upweke, ukiwa umeshindwa, unasema potelea mbali, sasa nimefika hatua nahitaji pia sio tu kutajirika, nahitaji kulipa na kisasi. Kisasi cha tumbo langu lililokaa njaa muda mrefu, kisasi cha watu waliosema nitashindwa. Na utajikuta unatekeleza ushauri wa mtu ambaye ameshaondoka kwenye maisha yako, kwa kuwa wakati yupo alikuachilia roho mbaya. Kanisa, mnanielewa? Kwa hiyo kuna watu kwa kuwa maneno yao yamebeba roho mbaya kwenye maisha yako, yamebeba kugeuka ama kumwacha Mungu, kila mara Mungu akitaka kukutembelea, ndio kitu unachosikia. Mpo wengi humu ndani ambao Mungu anataka kuwatembelea, lakini kuna watu wawili. Bwana Yesu asifiwe. Ukiomba rapa pa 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 pa, anakuambia Idris. Sio kwamba ndio mmeo. Bwana Yesu asifiwe. Wewe unajua kwamba ni mume wa mtu yule. Ukiomba rita ta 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 ta, anakuambia fulani.
Fulani. Lile jina linapokuja linakuja na wazo la kudelete. Anakwambia delete, delete, ondoa huyu mtu kwenye maisha yako. Biblia inasema utii ni bora kuliko dhabihu. Bwana Yesu asifiwe. Kuna watu wengi tunazima sauti ya Mungu kwa kutoa sadaka. Nikwambie hapo hujafanya kitu. Kwamba Mungu amesema ndani yako, tii, ondoka kwenye maisha ya fulani ama mtoe fulani kwenye saiko yako. Unachukua sadaka unasema rapapa, ninaachilia. Unapoachilia haujamuondoa yule mtu. Kutii ni bora kuliko dhabihu. Na sadaka ambayo inapokelewa na Mungu kwa nguvu ni sadaka inayotolewa kwa utii. Sijui kama rafiki yangu unatoaga sadaka kwa kuwa inspired na Roho Mtakatifu ama kutokana na condition ya mfuko wako ama na Roho Mtakatifu, lakini binafsi sitoi sadaka mpaka Mungu aseme ndani, toa kiasi fulani. Kwa mfano nikimaliza kujifunza maarifa mapya, nikimaliza kuomba, ananielekeza sehemu ya kutoa na kiasi cha kutoa. Na Mungu hawezi kukuelekeza kiasi ambacho hauna. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu apewe sifa. Jamani, Mungu hawezi akakwambia ingia mfukoni toa milioni 4 wakati mfukoni mwako kuna shilingi 1000. Hawezi kufanya hivyo. Kuna watu watano nilikuwa nawaombea na sitayataja majina yao, lakini nilipokuwa naombea Mungu akaniambia toa 400,000 kwa ajili yao. Bwana Yesu asifiwe. Nikaandika majina yao, alafu nikachukua ile fedha nikasukuma kwenye madhabahu. Bwana Yesu apewe sifa. Nikasukuma kwenye madhabahu. Biblia inasema hazina ilipo na mioyo ndipo ilipo, na nafsi za wale watu najua ndipo zilipo. Bwana Yesu apewe sifa. Nguvu ya ibada kupitia sadaka. Kuna jambo nataka tuliongelee leo. Bwana Yesu asifiwe. Yesu alibakiza muda mchache kwenda kusulubishwa na kufa na kufufuka, na akaingia kwenye nyumba ya mtu anaitwa Simoni ambaye alikuwa na ukoma. Na Yesu alipoingia kwenye nyumba ya Simoni mwenye ukoma, alikuwa anakula. Ghafla akaingia mwanamke ambaye hana ushuhuda mzuri kwenye jamii. Bwana Yesu asifiwe. Yule mwanamke alipoingia, akaingia na chupa ya mafuta. Hayo mafuta yanaitwa balsam oil, ama kwa Kiswahili marhamu. Ni mafuta ya thamani kubwa sana ambayo hayatokei Israel pale, yanatokea India na wafanyabiashara. Kwa hiyo wakija wanakuja nayo, na watu matajiri walikuwa wakifa. Wana zamani hawakuwa na hii teknolojia ya kuchimba chini, kwa sababu kwa ambao tutaenda Israel mtaona kwamba nchi ile ni mawe mawe. Kwa hiyo walikuwa wanatoa mawe, wanatoa mawe mpaka linapatikana shimo, alafu ndio wanailaza maiti pale. Kwa mtu mwenye uwezo wa kiuchumi anapakwa marhamu. Bwana Yesu asifiwe. Anapakwa siku ya kuzikwa ama siku mbili baada ya maziko. Utasema nimejulia wapi? Wakina Maria Magdalene walimfata Yesu siku mbili baada ya kufa, walimfata na mafuta wakampake. Kumbe alipakwa wakati yuko hai. Timing matters. Bwana Yesu asifiwe. Timing matters. Kuna siku utatumwa ukampake Yesu mafuta wakati yupo karamuni, utasema subiri kidogo, utamkuta amekufa na ameshafufuka. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo walipofika na mafuta wakaambiwa mnamtafuta aliye hai kati ya waliokufa, hayuko hapa, ameshafufuka. Kwa hiyo ninachotaka ujifunze leo ni mwanamke ambaye aliabudu kupitia toleo la mafuta ya thamani. Bwana Yesu asifiwe. Watumishi wanaotumika madhabahuni wanakuwaga anointed na mafuta ya aina mbili. Kuna mafuta yanaitwa mzaituni na kuna mafuta yanaitwa marhamu. Bwana Yesu apewe sifa. Wanaokuwa anointed na marhamu wanakuwa na nguvu nyingi sana, wanakuwa na uwezo mwingi sana. Bwana Yesu apewe sifa. Sisemi waliokuwa anointed na mzaituni wanakuwa hawana nguvu. Nguvu ni nguvu na Mungu ni Mungu. Bwana Yesu apewe sifa. Fungua pamoja na mimi kitabu cha Marko sura ya 14. Tukadive kwenye scriptures. Fungua kitabu cha Marko. Umefika? Nenda sura ya 14. Nitasoma kuanzia mstari wa 3 kwa msaada wa Roho Mtakatifu. Amina. Naye alipokuwa Bethania nyumbani kwa Simoni mkoma, ameketi chakulani, alikuja mwanamke mwenye kibweta cha marhamu ya nardo safi ya thamani nyingi, akakivunja kibweta akamimina kichwani pake. Palikuwa na watu waliochukizwa katika nafsi zao wakisema, kwa nini kupoteza marhamu namna hii? Maana marhamu hii ingeliweza kuuzwa kwa dinari 300 na kuzidi, wakapewa maskini. Wakamnungunikia sana yule mwanamke. Yesu akasema, mwacheni, mbona mnamtaabisha? Amenitendea kazi njema. Maana siku zote mnao maskini pamoja nanyi, na kila mpendapo mwaweza kuwatembelea.
Kuwatendea mema, lakini mimi hamnami siku zote. Ametenda alivyoweza, ametangulia kuupaka mwili wangu marhamu kwa ajili ya maziko. Amini nawaambia, kila ihubiriwapo Injili katika ulimwengu wote, na hili alilolitenda huyu litatajwa kwa kumbukumbu lake. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu apewe sifa. God is good all the times. Kwanza kabisa, sadaka ambayo unaitoa kiibada ama sadaka unayoitoa kwa nia ya kuabudu, sio kwa nia ya matoleo ya mazoea, ndani yake imebeba roho ya unabii. Bwana Yesu asifiwe. Huyu mwanamke hakuwa anajua kwamba anampaka mtu anayeenda kufa marhamu. Alikuwa anajua ninaabudu. Kuabudu kwake moyoni mwake alikuwa amefata msamaha. Si unaelewa? Alikuwa amefata msamaha. Kabla Yesu hajafa hakuna mtu aliyekuwa ameokoka. Maana wokovu ni kufufuka kwa Yesu. Kwa hiyo kabla ya kufufuka kwa Yesu hata mitume walikuwa hawajaokoka, walikuwa wanafunzi wa Yesu. Walikuwa mitume wa Yesu. Wokovu ulitokana na mkate kumegwa. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo huyu alikuwa hajui anachokifanya, lakini kwa sababu ameabudu, Mungu aliachilia unabii. Nini Mungu anataka kukufundisha? Kuna vitu ukiviona vimeshindikana kwenye maisha yako, achilia sadaka. Sadaka inaachilia unabii. Bwana Yesu asifiwe. Sadaka inaachilia unabii. Mungu alipokwenda kutabiri kutoka kwa wana wa Israeli katika nchi ya utumwa, alipotabiri kuwepo kwao utumwani, alipotabiri kuzaliwa kwa Yusufu, alitabiri baada ya Ibrahim kutoa sadaka. Kwa nini Mungu anakufundisha haya? Kuna watu wengi sana wanatoa sadaka kwa sababu ni jukumu la Jumapili, ama kwa sababu wanajua shughuli za kanisa lazima ziendeshwe. Lakini sadaka ni ibada. Bwana Yesu apewe sifa. Na sadaka iliyo ibada unaweza ukaabudu hivyo nyumbani. Kama ambavyo meza ya Bwana, ukiona meza ya Bwana inachelewa kanisani, unaweza kunywea nyumbani. Bwana Yesu asifiwe. Kinachofanya meza ya Bwana ya nyumbani isiwe na nguvu ni imani ya mnywa meza ya Bwana. Umenielewa? Imani ya mnywa meza ya Bwana, anajua mchungaji akiachilia meza ya Bwana ndio inakuwa na nguvu. Lakini kama utaniamini, meza ya Bwana haikuanzia kanisani, ilianzia barabarani tu. Bwana Yesu asifiwe. Ibrahim alikuwa anatoka vitani, akatokea mtu mbele yake ameshika mvinyo, ameshika na mkate. Alipompa sadaka yule mtu akatoa unabii. Akaambia, Bwana wewe umebarikiwa kwa ajili ya mataifa. Lakini Ibrahim akiangalia kwenye ufahamu wake hana mtoto. Bwana Yesu asifiwe. Hivyo hivyo Sauli anatoka kupakwa mafuta ya ufalme, anakutana na mtu ameshika mvinyo, ameshika na mkate. Kwa hiyo meza ya Bwana haikuanzia kanisani, ilianzia barabarani tu, ilianzia nyumbani. Maana yake kwenye familia yako unaweza siku ukakaa nyumbani ukatoa sadaka kwa ajili ya meza ya Bwana, alafu ukawaambia wote mnaokaa kwangu njoeni hapa. Shika hichi kikombe, shika huu mkate. Semeni aulaye mwili wa Kristo, aulaye mwili wa Kristo. Anakaa ndani ya Kristo. Wakala meza ya Bwana nyumbani kwa sababu umeamini. Mtakatifu, ukiwa na mbinu nyingi za kuomba, usipokuwa na imani ya yale maombi unayoomba, majibu hayawezi kutokana na mbinu nyingi. Majibu yanatokana na imani kubwa. Bwana Yesu asifiwe. Umenielewa kanisa? Umeshawahi kuomba kabla ya kulala, lakini ukishamaliza kuomba mawazo yanayokuja, hivi kweli nimeomba? Hivi wakinilisha na leo nitakuwaje? Unaanza kujitahidi kulala hivyo. Unalala hivyo. Ukiamka usiku hata kabla hujalishwa unajikuta unasema, Mungu wangu. Sasa hii doubt hii, ile doubt ndio inayoondoa assurance ya Mungu kutenda. Kwa sababu katika ulimwengu wa roho Mungu anasubiria imani yako. Imani, alafu nikwambie kuna tofauti ya imani na kumwachia Mungu. Kuna watu wanamwachia Mungu kwa sababu hawaamini. Bwana Yesu apewe sifa. Bwana Yesu asifiwe. Mfano ni pale unapomaliza kuomba alafu hutaki kukiona ulichokiombea, unasema Mungu atatenda. Kuamini sio kukiacha vile. Kuamini ni ndani ya moyo wako kufungua sehemu ya kujua kwamba nikiomba Mungu anasikia kwa ukubwa ambao mimi nataka atende. Imani sio hisia watakatifu. Imani ni kitu cha kiroho na kipo ndani ya kila muamini. Na humu ndani ukifunuliwa macho, kila mtu imani yake iko tofauti. Biblia inasema siku za mwisho kazi zetu wote zitapimwa. Jamani, kitakachopimwa sio ukubwa wa kazi. Kitakachopimwa ni jinsi ulivyofanya kazi kwa imani.
Kwa hiyo kuna watu watafika pale na kola, Bwana Yesu asifiwe, Mungu aepushe. Watafika pale na kola na vitambi, wataingiza kazi zao zitateketea kwenye moto kwa sababu hawakuzifanya kwa kuamini, walifanya kwa liturgia. Bwana Yesu asifiwe. Alafu atapita mtu mpole tu mstaarabu ambaye labda hana kola. Bwana Yesu asifiwe. Hakuwahi kuwa askofu, lakini ndani yake kila alipopenda alipenda kwa imani. Kila alipojitoa alijitoa kwa imani. Kila aliposaidia alisaidia kwa imani. Itakapopita kazi yake kwenye moto ataambiwa hongera, njoo upande wa pili. Haina maana kwamba kazi yako ikiteketea kwenye moto mbinguni uendi. Biblia inasema utakwenda. Bwana Yesu asifiwe. Jamani, mbinguni tutakapokwenda, nasikitika kukwambia pia kutakuwa na matabaka. Kanisa, nipungie mkono. Bwana Yesu asifiwe. Najua hapo ulipo unatamani kukaa Masaki, unatamani kukaa Mbweni. Bwana Yesu apewe sifa. Lakini sasa hizi kipato chako yamkini hakijaruhusu. Sasa usikose kipato cha kukaa mitaa mizuri duniani, alafu ukakosa pia na imani ya kukaa mitaa mizuri mbinguni. Bwana Yesu asifiwe. Ukakosa na imani. Mitume wa Yesu walimwambia Bwana, hivi position yetu sisi katika ulimwengu wa roho ni nini? Akawaambia, nyinyi position yenu ni viti 12. Tutakapofika viti mbinguni tutakuta viti 12 alafu vimekaliwa na watu kama makerubi. Lakini ukiangalia vizuri sura ni Petro. Petro alikuwa mvuvi na alikuwa na dhambi nyingi mpaka alipomuona Yesu akamwambia Yesu, achana na mimi, mimi ni mwenye dhambi. Bwana Yesu asifiwe. Kuna siku nilipewa madhabahu kuhubiri wakati bado ni mwinjilisti, na ukiwa mwinjilisti ukipewa madhabahu unaifanya vizuri. Bwana Yesu asifiwe. Nilihubiri mpaka kule katikati kuna watu walikuwa wanatoa makamasi. Nikahubiri, kuna kijana akaokoka, akalia sana, nikamuongoza sala ya toba. Nilipomuongoza sala ya toba, nikamwambia mambo yake mengi sana. Akaenda mtaani kwao, alikuwa ni mwanasheria. Akaenda mtaani akamwambia mwenzake, ambia twende kanisani bwana, kanisa la walokole, nimekuta kijana kama sisi anakuambia mambo yako yote. Yule aliyeambiwa akamwambia, mwambie huyo kijana atakaponiona uso kwa uso atachanganyikiwa, kwa sababu mimi na mambo mengi, hawezi kuonyeshwa yote. Mimi na mambo mengi ni magumu sana. Bwana Yesu asifiwe. Alikuja na Mungu akamuokoa na ameokoka mpaka leo. Bwana Yesu apewe sifa. Petro alikuwa na ushuhuda huo huo, akamwambia Yesu, ondoka kwangu, umenifanyia muujiza, lakini I am unworthy, mimi sistahili. Lakini Petro ana special seat mbinguni. Nachotaka nikwambie, past yako haidetermine position yako kiroho. Bwana Yesu asifiwe. Kule ulikotokea hakudetermine utakapoketi, kama utaanza kuapply imani. Sadaka inayotolewa kama ibada inatolewa kwa imani. Bwana Yesu apewe sifa. God is good all the times. Nisikilize, kanisa la siku hizi za leo ambalo linaitwa kanisa la Laodikia lina imani hii: nimpe Mungu ili Mungu alete kitu. Kwa hiyo mara nyingi Mungu akikwambia nipe sadaka mwanangu, mwangalie yule pale muhitaji anahitaji 100,000, nenda kamlipie hiyo bima. Ukienda kulipa, maombi yako yanaelekea fedha, kwamba nimetoa laki, Mungu anipe 200,000. Kama bado upo kwenye eneo hilo, nataka nikwambie imani yako ni kidogo, kwa sababu sio kila mara utakapomtolea Mungu atajibu kwa wakati huo huo. Kuna kipindi utamtolea Mungu na itakuwa ni mbegu ambayo itazaa mche kidogo kidogo, mti wake watakula hata watoto wako. Hapo kupata amina ni ngumu. Naomba amina yako. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu apewe sifa. Tumekuwa ni kizazi kichoyo kwa sababu watu wengi hawaoni kesho. Watu wengi wakiangalia wanaiona tu leo. Kwa hiyo ukimwambia hii watakuja kula watoto, wakiangalia mpaka leo naombea ndoa, alafu niambie watakuja kula watoto. Bwana Yesu apewe sifa. Watoto gani watakao kuja kula hao? Nataka nikwambie, imani chanzo chake ni kusikia, na imani ni bayana ya mambo yanayotarajiwa. Taraja unayoamini kwamba itakuja ni taraja ambayo ndani umeshaiona. Kanisa, hapo nimeeleweka? Jamani, taraja usioiona unaacha kuiamini. Ni kwa sababu umeamini ndoa. Ndio maana wakiitisha semina za ndoa umo. Bwana Yesu apewe sifa. Wakisema leo kaka nani huyu mwenye misuli misuli anafundisha kuhusu ndoa na kuonaga. Bwana Yesu apewe sifa. Uko siti za mbele. Kwa hiyo ndoa iko hivi, sawa. Umekwenda pale kwa sababu katika moyo mume umemuona. Kijana wa kiume ukienda kwenye zile semina ni kwa sababu kuna kokoko ulishaiona. Hata kama sio unaposali, sio mtaani, lakini ndani ya moyo wako umeshaona, umesema kwamba this is the thing I want. Kwa hiyo vile vile ambavyo tuna picha ya ndani ya kinachokuja, Katika eneo la ndoa, Mungu anataka picha ya ndani katika kesho ambayo unaitarajia. Kesho usiyoiona ndani haiwezi kuja. Narudia, nasema kesho usiyoiona ndani haiwezi kuja. Bwana Yesu asifiwe. Nakupa zoezi hili mtakatifu. Nenda leo katembee kwenye gari, kaa kwenye siti ya kioo, lakini kama ni la kwako kaa pale pale dereva alipo. Angalia vitu unavyovitamani nje, ndio ufahamu wako ulivyo. Bwana Yesu apewe sifa. Narudia, nakuja na upande huu, nasema hivi, nenda panda gari, alafu angalia vitu unavyovitamani nje ya gari, ndio ufahamu wako ulivyo. Mpaka leo kuna mtu akiangalia ni crop top, Bwana Yesu asifiwe, jinsi ya kuchana ama kiatu kizuri kipita kwenye jinsi, bado akili yako iko kijinsi jinsi na huwezi kupewa na himaya na Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Tunamwomba Mungu himaya za nje, lakini himaya za ndani tumezishindwa. Simaanishi ukitamani vitu vikubwa ndio umeiweza himaya ya ndani, lakini ni wangapi wameenda wakaangalia wakasema siku hizi watu wengi sana wanajenga flat top. Hivi flat top zina shida gani? Unaingia kwenye Google unaangalia tofauti ya nyumba zenye mabati na flat top. Changamoto ni zipi? Mainjinia wake wakoje? Ndani ya ufahamu wako ukiona majumba, ukiona mabiashara, ndio moyo wako unaanza kuwaza positivity. Kila ukiona VXV8 ukiwaza uchawi, wewe haupo. Na ni hatari sana. Ndio maana mtu wa hivyo Mungu amuinui, kwa sababu anajua akikuinua kidogo, ukishaweza kukaa na watu wenye hivyo vitu utabadilika, utakuwa mshirikina. Kwa hiyo Mungu anaendelea kukutengeneza kidogo kidogo. Kama bado kila unachokiona cha thamani unaamini kinatoka kwa shetani, cha thamani hicho Mungu hawezi kukupa. Kanisa, sijui kama hapo nimeeleweka. Jamani, kuna watu wameokoka, lakini kila mtu akiendesha VX8 wanachungulia kwanza dereva. Ikwaje? Sio yake. Ukimwona ni mdogo unasema sio ya kwake. Na kumbuka na wewe upo kwenye miaka 35, 6, 2, 3 hapo. Na unamwomba Mungu VX hiyo hiyo, Mungu anakuambia sio yako. Bwana Yesu asifiwe. Sio yako, wewe hujaamini. Maana yake ndani yako. Bwana Yesu asifiwe. Nakwambia mshale ambao umeshanipiga na mimi. Mimi nilikuwa naamini mtu yoyote mwenye huduma ya kinabii ni wa uongo. Mimi peke yangu ndio wa kweli. Siku nikakutana na bwana mdogo mmoja hivi, akaniambia mambo yangu. Nikamshangaa nikasema mama nabii wa uongo ameanza. Akaniambia mambo yangu, na mimi nawaambiaga watu mambo yao. Bwana Yesu apewe sifa. Na akaniambia umeambiwa dada fulani, kuna dada alikuwa hapokei ujauzito. Akaniambia Mungu amekwambia. Hapo ndio nikasema huyu nabii atakuwa wa Mungu. Akaniambia Mungu amekwambia nenda kamwambie fulani atapata mtoto, mbona hujamwambia? Nikapiga magoti, akaniambia inuka. Tukaomba tukamaliza. Bwana Yesu apewe sifa. Nikaanza kuamini kumbe kuna wengine. Bwana Yesu apewe sifa. Kuna watu wanaamini Mungu hawezi kutajirisha kijana, lakini wako kanisani wanaomba utajiri. Bwana Yesu apewe sifa. No one rises above the level of their mindset. Bwana Yesu asifiwe. Hakuna mtu anainuka zaidi ya uwezo wake wa kufikiri. Anza sasa hizi kufuatilia majengo, anza kufuatilia ujenzi, anza mtakatifu kupita kwenye, ukipita kwenye Instagram, screenshot zako ni miwani ama ni wigi ama ni kiatu ama ni gauni. Pole. Bwana Yesu apewe sifa. Anza sasa hizi ku screenshot nyumba nzuri. Tunapoomba hapa ubadilishe mindset. Bwana Yesu asifiwe. Badilisha namna yako. Nenda kaangalia screenshot zako, utaujua ufahamu wako. God is good. Ukikaa ndani ya daladala, hata kama uko kwenye bomba, ni mbea mno, lazima ushuke. Ehe. Ndio hivyo. Yani kijana mdogo afu kaandika na plate number, kaandika jina lake. Hawa hawa ndio hawa. Bwana Yesu apewe sifa. Natamani siku moja nipite kwenye parking ya Yadah nimuone mtu amepaki VX ameandika number, plate number Holy Spirit. Bwana Yesu asifiwe. Watakatifu, sijui kama mnayaona haya mambo. Natamani nikute gari hapo nje zimeandikwa, huyu kaandika Jesus Christ, huyu kaandika, yani ni kucatch attention ya mji wa hii Dar es Salaam, kwamba hii VX inaenda kupaki wapi? Watu wanakufukuza na pikipiki nyuma, wanasema anaenda wapi? Wanakuona unaingia, wanasema huyu kaokoka. Bwana Yesu apewe sifa. Watu wana kiu ya kuona unashusha kioo, Yesu anafananaje? Wanakukuta wewe. Bwana Yesu asifiwe. Mimi nitakuja kuandika hivyo, nikwambie mtu wa Mungu, nitakuwa na VX 3. Bwana Yesu apewe sifa. Alafu moja nitaiandika Holy Spirit, nyingine Jesus Christ, nyingine Yusto Ndonde. Bwana Yesu apewe sifa. Lakini ndani yako umeamini kwamba kila anayeandika plate number ni mtu wa unga. Sasa mtu wa Mungu, wewe ni mtu wa unga, mbona mimi nakuona mbali? Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Chukua sadaka iombee wiki nzima. Bwana Yesu apewe sifa. Alafu usitoe hiyo sadaka kumuomba Mungu hela. Shida ni kwamba tunatoa sadaka tunamuomba Mungu hela. Muombe Mungu mindset.
Mwambie Mungu, I am giving for a new mindset. I need a kingdom mentality. Rapasika, reposhaka, katika jina la Yesu. I need a new mentality. Ninahitaji ufahamu ambao umezidi maumivu. Ninahitaji ufahamu nisione wengine wote wakosefu. Shida ninashindwa kusaidika kwa sababu kila ambaye kavaa nguo fupi kwangu mchawi. Bwana Yesu asifiwe. Sasa sitaki na ukome, sitaki uvae nguo fupi hapa. Nasema hivi, kule kazini unaonaga watu wote kwa sababu umeshaweza kuomba. Kuna watu wamebeba msaada wako. Bwana Yesu asifiwe. Na sio necessarily kwamba wameokoka, wengine hawajaokoka na wanakuhitaji wewe ili waokoke, but you are too judgmental. Bwana Yesu asifiwe. Umewahukumu sana watu. Kuna wengine hujawasalimia na wamebeba baraka zako. Watakatifu, mmekuja leo hapa kanisani, wengine mmekuja saa 4, saa 3, wengine mmekuja saa 5. Umesalimia watu wangapi njiani? Zaidi ya bodaboda aliyekubeba, zaidi ya ulipofungua tu mlango. Lakini watu wote ukipishana nao mdomo juu, alafu unajifanya umeokoka. Mungu anataka kanisa la watu wanyenyekevu. Biblia inasema msipookoka kama watoto wadogo, waangalie watoto walivyo. Unapiga saizi, baadaye anasema good night daddy. Si ndio jamani? Watoto wamebebeshwa unyenyekevu. Hatujui unapoteaga saa ngapi, lakini children are very humble. Na leo Bwana Yesu asifiwe. Mungu ananiambia leo nionye. Bwana Yesu apewe sifa. Anaambia pia kuna watu mmepata kazi za 600,000, 700,000, mmeshaanza viburi. Bwana Yesu apewe sifa. Ulikuwa unaombaga sana, lakini 700,000 imekurudisha nyuma. Nikupe pole. Bwana Yesu apewe sifa. Ulikuwa uko kipaumbele sana kumuomba Mungu, ulikuwa kipaumbele sana kujitoa, lakini leo umepata uhakika wa kodi na unasema I can move, wakinipigia tu kelele na ama naenda huko, naenda Madale wasinkere, kwa sababu una uhakika wa kutoka pale kwenda Madale sasa hizi. Bwana Yesu apewe sifa. Basi umeshaanza kuvuta mdomo. Biblia inasema Mungu anamjua mnyenyekevu na anampa neema, na mwenye kiburi anamuona toka alivyoanza kumpa 200,000. Bwana Yesu asifiwe. Mapema kabisa ukianza kula vipesa vidogo umeshaanza na kiburi. Watakatifu, kiburi unatakiwa kuwa na self evaluation, kujiangalia kwamba mbona saizi nimeanza kutukuka na mambo madogo, mbona saizi nimeanza kujiongelea mimi kuliko ushuhuda wa Kristo. Ukishaona it is all about you. Listen, a Christian must be Christ centered, not self centered. Bwana Yesu asifiwe. Mkiona maembe mnajua huu mti ni wa mwembe. Mkiona machungwa unajua huu mti ni wa mchungwa, si ndio? Ukiona mapera, kuna mti umefanana na mpera, si ndio? Lakini mpaka ukiona matunda ndio unaufahamu. Wewe umeokoka, matunda ya wokovu yako wapi? Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu apewe sifa. Nisikilize mtakatifu, mimi nakuangalia kwa macho makavu kwa sababu najua tunatengeneza. Umeokoka, nenda kapime video zako za TikTok na za mtu ambaye hajaokoka, kuna tofauti gani? Kwa nini za kwako hazina nyimbo za gospel? Kwa nini za kwako zina nyimbo zote? Kwa nini watu ambao hawajaokoka wao hawachanganyi nyimbo? Bwana Yesu asifiwe. Yaani wao ni mdumange kuanzia video ya kwanza mpaka ya mwisho. Lakini wewe kuna uko hapa katikati. Kanisa, usipokemewa utakuwa nunda, kwa sababu umekuwa kwenye familia ambayo labda, Bwana Yesu apewe sifa. Jamani, tumekuwa ni kizazi ambacho hatujalelewa na baba na mama watu wengi. Tumelelewa na mitatu. Wenzetu zamani walilelewa, waliambiwa lipi zuri lipi baya. Wewe umeokoka, lakini kuna nyimbo umeweka kwenye, yani kuna viashiria kwenye maisha yako, ni mpaka watu wakuone kanisani ndio wajue umeokoka. Huyu naye kaokoka. Bwana Yesu asifiwe. Nimeona watu wanasikia wazifa wa marehemu kwenye sehemu. Waliposikia marehemu alikuwa mnyenyekevu wakacheka. Walishindwa kujizuia. Wanasema marehemu alikuwa mwaminifu sana kwenye ndoa. Kuna mtu akafanya pale pale msibani, marehemu alikuwa mwaminifu kwenye ndoa. Hao ni masela zake wa kazini. Bwana Yesu asifiwe. Wakasema marehemu alikuwa anarudisha sana kwenye jamii. Mwingine akalipuka pembeni, akaangalia nyuma. Waliposema marehemu alikuwa mnyenyekevu, wote wakafanya hiyo hata mbingu gani unaenda? Bwana Yesu asifiwe. Huku wanadamu walioshinda na wewe wamekukataa. Bwana Yesu asifiwe. Hakuna sehemu watu wanadanganya kama kwenye wazifa wa marehemu. Marehemu alikuwa mtanashati kweli. Marehemu alikuwa mnyenyekevu, mtakatifu. Kama sehemu ya pekee ambapo watu wanajua umeokoka ni kanisani, bado haujaokoka. Na kuangalia kwa macho makavu, nenda kazae matunda yanayoipasa toba. Nakwambia ukweli mtakatifu, naongea ukweli kutoka moyoni. Kuna watu nimejaribu kuwaficha wokovu, imeshindikana.
Nimehamia mazingira mapya, nikataka kuficha wokovu. I am telling you a true testimony. Kama jirani yangu ataangalia video, Bwana Yesu apewe sifa, atajua ni kweli. Mlango ulikataa kufunguka, nikakaa kibarazani kwake. Nilipokaa naye akaanza kuniambia, najua mimi naweza nisiombe kama wewe. Nikashangaa nimeomba lini mazingira yale mapya, lakini nilipofika tu I spent 2 hours speaking in tongues. Kumbe nje wamesikia. Bwana Yesu apewe sifa. Kuna watu wanashindwa hata kuomba, wanashindwa kufanya chochote kile kinachoashiria wokovu, kwa sababu unajua leo nitaomba, lakini kesho nitaingiza mganga hapa hapazindike. Kwa sababu umejaa roho ya mazindiko, unajua kabisa kwamba kuna vitu nitafanya, nitapinga nilichokifanya jana. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa hiyo ni bora tu niwe muwazi. Bwana Yesu apewe sifa. Unatoka na kinguo chako cha ajabu unaingia. Bwana Yesu apewe sifa. Una mikesha mingi lakini sio ya kanisani. Kuna siku tutapigiwa simu. Bwana Yesu apewe sifa. Tutakwambia mwaneno amezidiwa mtaroni. Tutakuja kukuchukua. Tutakuja kukuchukua na tukikuleta kanisani tutakuwekea kiti maalum nyuma kule. Bwana Yesu apewe sifa. Kaa ujifunze adabu kwanza. Huwezi kuokoka ukawa unaonja pombe. Bwana Yesu asifiwe. Huwezi ukaokoka alafu ukawa unaonja huku upo huku upo. Bwana Yesu asifiwe. Elia alisema hivi, akasema kama Baali ndio Mungu mtumikieni, lakini kama Mungu ndio Mungu mtumikieni. Watakatifu, kuna watu wametudanganya huu ni mwaka wa kufanyaje? Mwaka wa kufosi. Umebakiza miezi mingapi? Miezi michache sana, na umegundua kwamba huu sio mwaka wa kufosi, lakini kumbe ulivyokuwa fueled, walifuel last yako, ukaanza kufosi. Bosi kakwambia niite tu kwa jina langu, is okay, na wewe ukaanza. Bwana Yesu apewe sifa. Bosi akakwambia twende hivi, na wewe ukaenda. Wewe umeokoka. Bwana Yesu asifiwe. Narudia jamani, nasema hivi, nilishuhudiwa kwamba kuna dada alitoka mkesha, watu wakajipanga wakasema wanaenda kumbaka, maana walimfuatilia miaka 4 anawakataa. Kwa hiyo wakajipanga wanaenda kumbaka. Walipokuwa wanapita naye uchochoroni, wakaona wanajeshi wamevaa gwanda, alafu wanapanga zinawaka moto. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu apewe sifa. God is good all the times. Wako wapi hao wanawake leo ambao Yesu atawatetea, atatoa mpaka malaika waonekane na walevi, wauni waone malaika? Utatetewa kiasi hicho kwa mchango gani ulionao katika ufalme? Maana wewe unachangia falme zote. Nisikilize mtakatifu, kuna sehemu ukienda, Bwana Yesu apewe sifa. Kuna sehemu ukienda unakuwa umechangia ufalme wa giza. Kuna matamasha ya midumange yanatokea huku around. Bwana Yesu apewe sifa. Na wewe umo. Alafu mimi nikikemea usiniangalie macho ya husuda. Kaza macho niangalie vizuri. Bwana Yesu asifiwe. Jamani, tunasali makanisa ambayo hatukemewi, tunaambiwa yeah, utapokea. Una wewe unapokea, lakini unapokea unazidi kudidimia. Nisikilize. Mimi nikwambie nia yangu kutoka moyoni kabisa, nataka kwenda mbinguni tu. Bwana Yesu apewe sifa. Sasa hebu na wewe weka hiyo nia. God is good. Nisikilize, niangalie macho makavu. Kuna vitu mtu aliyeokoka, kwa sababu tu umeokoka hutavifanya. Na ukimwambia Mungu mimi naapa, ikibidi kufa hichi sitafanya, Mungu atakusaidia. Niangalie machoni nikwambie kitu. Umeokoka, unachangia pikipiki na mkaka usiyemjua. Ye nyuma we mbele, we mchawi. Bwana Yesu apewe sifa. Hapo amina utakosa. Hivi imagine mimi nimeweka moyoni mwangu kwamba nimeona maono. Bwana Yesu apewe sifa. Afu nakukuta kwenye pikipiki mwamba yuko nyuma. Bodaboda yule anaendesha mbele, we upo katikati, kuna bwege huku nyuma. Mimi nitaamini yule ni abiria mwenzako. Mbona unaruhusu ukengeufu wa mtaani ukuingie na wewe? Bwana Yesu apewe sifa. Bwana Yesu asifiwe. Mwambie jirani yako kaza. Mwambie yule kaka sikujui unijui, kaa hapa mbele wewe. Wewe unijui nini wewe? Yaani bora nivute sketi yangu hivi, afu wewe ukae hapa, kaa hapa. Atashangaa sana. Bwana Yesu asifiwe. Huyu dada wa tofauti. Wadada wote mimi kwa sijui hicho. Bwana Yesu asifiwe. Nilikuwa sijui, nilikuwa najua wote wanaopanda pikipiki pamoja ni mke na mme. Ndio nimeambiwa juzi. Nimeambiwa bwana hapana, hata kama sio mke na mume, nilikuwa najua ni mtu na mchumba wake. Nikaambiwa siku hizi kuna kuchangia. Kutoka hapa mpaka Mbezi shule 2000, dada ana buku. Bwana Yesu asifiwe. Unamgoja abiria atakayekuja, atakapokuja, yoyote atakayekuja, wewe unatangulia mbele, yeye nyuma. Afu wewe kuja kutuambia umeokoka. Wewe usituletee maigizo. Bwana Yesu asifiwe. Usituletee maigizo. Nikikukuta pale, hata kama ndio nilikuwa na maono, Kwambia wewe bwege sana. Wewe huwezi kukaa hivyo kwenye pikipiki na mtu usiyemjua. Bwana Yesu asifiwe. Huwezi kukaa hivyo. Nisikilize mtakatifu, nenda kafanye editing. Nenda kaedit maisha yako. Sikufundishi misimamo ambayo itakufanya uonekane chizi. Na kufundisha misimamo itakayofanya hata watu wasiokujua. Mara nimepita Mwenge hapo, nimeshusha kioo, jamaa kaja akaniingizia kitu, aniingizia chaji, anambia mtumishi, hii hapa chaji. Sikuwa nimekuwa nimevaa t-shirt ya kawaida. Mungu anashindwa hata kuionyesha nuru ya wokovu kwako, anajua utaizalilisha. Bwana Yesu asifiwe. Mungu anataka ajidhihirishe kwenye kizazi hichi. Kama tunashindwa kutembea na Biblia kwenye pochi, kama tunashindwa kumtambulisha Mungu kwenye daladala, hatuwezi kumtambulisha pakitokea shida. Ikitokea shida ndo tunakuja pale mbele, Baba, usipotenda wewe ndo unaaibika. Wewe hauna blueprint ya Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Mungu anaangalia sehemu penye muhuri wake, anasema kweli hapa nitaaibika. Hapa kweli nitaaibika, kwa sababu huyu mtu kila kona ni mimi ananitangaza. Bwana Yesu apewe sifa. Sasa leo hii nikimwacha itakuwaje? Watakatifu, hautaishiwa, hautapungukiwa. Muishie Mungu, acha unafiki kwa jina la Yesu. Muishie Mungu kwa kweli. Vaa mavazi ambayo yanamwakisi Mungu unayemtangaza. Bwana Yesu asifiwe. Tembea mtembeo ambao unamwakisi Mungu unayemtangaza. Nisikilize, kuna nyimbo za kimungu zimechangamka. Unataka kutengeneza video ya kuchangamka, tafuta nyimbo ya kiroho ambayo imechangamka. Bwana Yesu asifiwe. Una account ya Instagram, nenda kaipitie. Kuna nyimbo zako umepiga, umefanya hivi, umefanya hivi, nyimbo ya kidunia. Watu wakipita pale wanasema anawezekana. Nyinyi hamjui hila zilizopo katika watu. Bwana Yesu apewe sifa. Nisikilize watakatifu, sisi tunaitwa wanaume. Tuangalie vizuri. Sawa eh? Tunaitwa wanaume. Hatujawahi kukaa pamoja, lakini tuna akili moja. Bwana Yesu apewe sifa. Ngoja nikwambie sasa. Unaweza ukawa na rafiki yako anakuita rafiki yangu, best friend, best friend, anajua umeokoka, na yeye ndo kakutumia huyo ambaye umeanza kumkubali. Umeniangalia vizuri? Unaambiwa unatumiaga nini? Unatumiaga Savana. Best friend wako anakuangalia huko kanisani, yeye ndo kamtuma. Bwana Yesu asifiwe. Best friend wako wa kiume ndio kamtuma. Msipoambiwa haya kanisani kila siku, ukiambiwa pokea muujiza, utapokea muujiza, utakuwa lizembe. Nasikitika kusema hivi, kuna watu wakiingia kwenye ndoa wanajua kabisa kwa sababu sisi tukikosea talaka ni hizi. Bwana Yesu apewe sifa. Wanajua talaka ni tatu, wamenyoka mule ndani ya ndoa, kila siku ni watamu, ni wapya. Bwana Yesu apewe sifa. Alafu kuna wewe ambaye umeambiwa madhabahuni mpaka kifo kiwatenge. Nyinyi badilikeni, kifo saizi sio kinachowatenga, ni uzembe wako. Bwana Yesu apewe sifa. Ulikuwa unapendezaga, leo unaacha dera linaloa maziwa. Nyonyo ulikuwa unaifichaga, leo iko hivyo. Mwenzako ameanza kukuona kama mama yake mdogo. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Sasa jamani, si mnaona ndoa zinavyovunjika? Nawaambia ukweli, kuna wenzetu wanajua kuna talaka tatu na wake wanne. Wakiingia humo ndani wamenyoka, wanapika, wanafanya kila kitu. Mbona hamsikii ndoa zao zikikwanyuka kama zetu? Bwana Yesu apewe sifa. Lakini kuna mtu umekuwa programmed. Ndio maana kanisa sasa hizi, mpaka naacha somo langu, kanisa sasa hizi inabidi lianze kutoa ile program ya zamani ya wewe kuona kwamba mimi siwezi kuachika. Wewe kama nani sasa hizi mpo wengi hapa da. Bwana Yesu apewe sifa. Ndio maana unasikia ndoa zinakwanyuka 111 kwa mwezi, kwa sababu watu wameshaweka ni mpaka kifo kitutenge. Wewe usinichoshe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu apewe sifa. Kanisa nisikilize. Kuna principle usipozifuata utakuja kulaumu watu bure. Bwana Yesu apewe sifa. Bwana Yesu asifiwe. God is good all the times. Hebu tuanze kubadilika kanisa. Kuna namna tumejiprogramu, kuna namna wanandoa waliookoka, nikwambie ukweli, wanaishi kama uharibifu haujaingia vile. Uharibifu ukishaingia na wewe anza sasa hizi, be vigilant, badilika kichwani. Bwana Yesu apewe sifa. Anza kubadilika kwenye ufahamu wako, badilika unavyotenda, badilika kila kitu cha maisha yako. Angalia jinsi jamii ilivyo mtakatifu, alafu ukaendane sawasawa na Mungu wako anavyokuelekeza. Nasikitika sana kuona kwamba leo hii ndoa tunaongelea kwamba ndoa iliyodumu ni miaka 5, miaka 6, miaka 7. Wazazi wetu waliotuzaa wamekaa, mimi ndoa ya babangu na mamangu na miaka 54. Bwana Yesu apewe sifa.
Hebu watakatifu tujiangalie ni wapi tulipokosea na tujue kabisa kwamba kanisa limekosea eneo la karakta. Kanisa linakosea sehemu ya tabia. Nguvu za Mungu tunazo, upako tunao, vitu vingi tunavyo, lakini we lack character. Self discipline. Bwana Yesu apewe sifa. If everybody can be invited in your life, what kind of a person are you? Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo narudi tena kwenye hilo swala langu ambalo nakwambia ni la kweli. Nawaambia ukweli, ni kitu kinatokea hata kanisani. Watu wanakuona umeokoka, lakini wanasema ndani yule mraisi. Mimi nawaambia, mimi na marafiki, sio mimi sasa, mimi sina marafiki. Anasema mimi na marafiki zangu ambao hawakataliwi, ngoja nimpe. Bwana Yesu apewe. Mcheza gani mpira anapiga vichwa sana siku hizi? Sijui mpira. Nani? Watu wanasema ngoja tumpe Drogba. Bwana Yesu asifiwe. Drogba mzee wa vichwa. Bwana Yesu apewe sifa. Wanasema ngoja tumpe Drogba namba. Wanampa namba siku mbili tatu, jamaa anarudisha feedback, anaambia nimeweza. Umemdhalilisha Mungu wako. Bwana Yesu asifiwe. Umemdhalilisha Mungu wako. Ukija kanisani unalia, mtu anakuja na, ndio maana niwaambie ukweli, naumia sana hicho kitu. Ndio maana nikamwambia Mungu kwenye kanisa langu naomba iwe tofauti. Sio kwamba mimi ni mtakatifu, lakini iwe tofauti. Kuna makanisa watu wakifika, Bwana Yesu nakwambia ukweli, makanisa wakifika mtu anaambiwa mbona una sifa zote, mbona uchumbi umu? Anakwambia umu yote umu matakataka. Bwana Yesu apewe sifa. Anaenda kuchumbia kanisa lingine, alafu wakule naye anakuja kuchumbia huku. Maana yake Bwana Yesu apewe sifa. Watu waje Yadah, wakukute umetunza ushuhuda, wakutake wakukose. Bwana Yesu apewe sifa. Wakutake wakukose, usimame na Mungu, ifike hatua siku moja akikupata hakuna anayekufahamu kule. Mimi nimetoka makanisani pia. Bwana Yesu apewe sifa. Naelewa kitu cha makanisa kwamba umo umo ameolewa mtu ambaye ex wake yuko umo umo. Siku ya engagement unaficha ficha sura hivi. Bwana Yesu asifiwe. Na ex wako hana aibu. Bwana Yesu apewe sifa. Unajua tumeumbwa tofauti wanaume na wanawake. Bwana Yesu apewe sifa. Mwanaume ana shida na kuangalia tu. Leo umemwambia huyo yes. Remember I was your weakness. Bwana Yesu asifiwe. I was your weakness. Ulikuwa unalia mpaka unagaragara. Bwana Yesu apewe sifa. Nakupa ushuhuda wa kweli wakati kanisa bado changa ili tuvuke. Kuna sehemu nilikuwa nasali, kuna kaka alikuwa na uwezo pale. Kwa vizuri, ana gari, ana maduka. Wadada wakawa wako pale kama wasaba wanagombana. Wanagombana, wanagombana. Sasa jamaa kumbe ana asili ya Watusi. Bwana Yesu asifiwe. Watusi mwisho wa siku lazima warudi waoe Utusini. Sasa yeye akaona akioa Utusini kule watu watashtuka, akatafuta Muha. Muha ambaye kimsingi ni Mtusi. Nakwambia ukweli, huyo Muha ni Mtusi kabisa, sio Muha, ni Muha kwa kabila. Lakini ukimwangalia unajua huyu ni mtoto Banyamulenge, mtoto wa Kagame. Akamuoa. Watu wanadondoka huko pepo. Hapa watu wanasema say, sijui roses are red, Facebook is blue, no mutual friends, I'm in love with you. Watu wanapinduka kule. Kumbe sio pepo. Sio pepo, ni pressure. Pup, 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 pup. Tunasema hili kanisa watu walipukagi pepo. Mbona leo watu wameanguka? Watu kumbe wameangushwa na ule uchumba. Baada ya pale mmoja akainuka kwa jaziba, akaenda naye sasa kuolewa ili azime ule uchungu. Inasikitisha kwa sisi vijana wa kiume, mtu anakukubali, kumbe hajakukubali kwa kukupenda, amekukubali. Amekukubali ili atibu moyo wake. Yaani wewe umetokana na yeye alivyokataliwa. Oh my God. Kwa hiyo yule mwenzetu mwingine, Bwana Yesu asifiwe. Jamani, haya ndio matengenezo. Kanisa, unanisikia? Yule mwingine is a very serious gentleman. Akaoa huyu dada, lakini siri tunaijua sisi waangalia status. Tunajua kwamba huyu alianguka pressure baada ya kumkosa tall, handsome, brown and wealthy. Tall, handsome, brown and wealthy ana sifa sita, nyingine ni Tutsi. Utusi wake ilibidi arudi kuoa nyumbani. Nataka mtakatifu, hebu anza sasa hizi mapema. Anza kujipanga kwa namna ambayo watu mimi ndo kanisa naloliona. Na nasikia ndani yangu kwamba watu watasema tukitaka wake wazuri Yadah. Tukitaka watumishi wazuri Yadah. Naweza kumuinua mtu yoyote hapa nikamwambia muombee huyu mtu. Ukaomba akapona, ukafanya vitu kule nyuma watu hawakufahamu. Bwana Yesu asifiwe. Umetunza ushuhuda kwa namna ya hali ya juu. Bwana Yesu apewe sifa. Jamani, haya nayahubiri leo, tunza haya mafundisho. Kanisa likifika watu 500, usije ukalikuta limetokea. Kuna mtu umemwamini sasa hizi unasema is my everything. Ubaya ni kwamba akikuacha ami kanisa, atabaki umo umo.
Bwana Yesu apewe sifa. Akibaki humo humo, siku unapokuja kutangaza uchumba utajisikia wewe aibu. Na mimi sijui natangaza hapa uchumba. Bwana Yesu asifiwe. Kanisa limeeleweka. God is good all the times. God can work on our weaknesses. We all have weaknesses that God can work upon. Bwana Yesu asifiwe. Mungu akatusaidie. Watakatifu, ukiwa umeokoka alafu matunda ya Wagalatia sura ya 5 hayapo kwenye maisha yako, hauna uvumilivu, hauna upole, hauna kiasi, hauna usafi. Bwana Yesu apewe sifa. Kuna vitu unajua kanisani ni rahisi. Ni mimi nikiwaangalia watu kanisani wote nawaona kwa jicho hilo hilo moja, nawaona wote ni wastaarabu, wote ni wema, wote ni wazuri. Lakini hebu niambie, ikiwa wewe kila anayekuja kwenye maisha yako unampenda, wewe ni mtu wa namna gani? Kwa mwaka unapenda mara 3. Bwana Yesu asifiwe. And as long as sifa ulizoziweka moyoni zipo, you fall in love. Bwana Yesu asifiwe. Hebu anza kubadilika. Moyo wako na wenyewe umechoka kuvunjika. Bwana Yesu asifiwe. Umeuleta huku pangalanya, umeuleta huku bangalanya, umeutoa huku, umeuleta. Mwisho wa mwaka huu saizi moyo wako wenyewe umenyosha mikono. Unasema naomba asione mtu wa sifa zake, naomba, naomba. Anatokea pa, unaanza kususpect, I think he's Mr. Right. Kuna kitu tumekipata vibaya, kutafuta mwenza sahihi sio huko unakotafuta. Mwenza sahihi anatafutwa kwa kutafuta mfumo wa kuona kwenye ulimwengu wa roho. Bwana Yesu asifiwe. Yaani mfumo wangu wa kuona kwenye ulimwengu wa roho uko sensitive mpaka inafika watakatifu hamjafika hiyo hatua kwamba ukishaingia tu kwenye mahusiano na mtu Mungu anakwambia mwanangu. Bwana Yesu asifiwe. Mwanangu, huyu sio mwenyewe. Huyu sio. Wewe ni kwamba wewe unatafuta tu comfort kwa sababu amekwambia as long as I am in your life every bill you have I will pay. Naanza na internet bill, anakujua kichwa chako. Ukinikubali naanza na internet, naanza na, nakuja na kodi, anajua wewe ni mtu wa malimbikizo ya kodi, nakuja na mtoto wako, na shida ni hiyo. Watu wanajua weakness yako, wakimpenda mwanao wamekupata. Hebu niangalie huku mbele jamani. Bwana Yesu asifiwe. Hii ni saikolojia. Amina. Usifikiri kwamba anampenda sana mwanao. Hii ni saikolojia. Ukipenda mtoto wa single mother umempata. Amina, eh? Akija unapiga magoti horo, unakakumbatia. Mama kule jicho linatoka chozi. Bwana Yesu asifiwe. Jicho linaloa chozi kwamba he loves my boy. Wewe. We, hebu niangalie huku mbele. Bwana Yesu asifiwe. He does not love your child. Amina. Na yeye ni mtu broken, amevunjika moyo, anatafuta tu comfort kwa sababu unavaga vizuri. Anatafuta mtu wa kuwa naye for 6 months. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa wakaka, nawaambia wakaka, ukimpata mtu mwambie intention zako za kweli kama wewe kweli ni mtu genuine. Bwana Yesu asifiwe. Mwambie mtu intention zako za kweli kwamba bwana mimi na upweke. Amina. Nakutaka tu kwa miezi 6. Akikukubali huyo ni mchawi. Bwana Yesu apewe sifa. Kuna umri watu hawataki kucheza. Bwana Yesu apewe sifa. Mtu anaanzia miaka 25 kwenda huku juu, hataki mchezo. Bwana Yesu apewe sifa. Mwambie ukweli kwamba dada, nimekuja na hii full force. Wakaka naongea na nyinyi pia. Nimekuja na hii full force lakini mimi sina malengo. Bwana Yesu asifiwe. Kuna mtu unampendaga yupo huko. Sasa hapa kwako nimekuja nipumzike. Akikukubali kaka, huyo kweli dada. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kanisa lisilojua hata saikolojia ni kanisa la namna gani? Saikolojia sio kitu cha kusoma tu darasani. Waliosoma darasani walijifunza, walikaa chini wakastudy humanity and they knew psychology. Leo tumekuwa kanisa ambalo tunajua siri nyingi sana, lakini vitu vidogo vya kijamii vinatupiga. Na tumekuwa watu ambao tunadharaulika. Sasa kanisa litadharaulika mpaka lini? Watakatifu watadharaulika mpaka lini? Watu waseme kwamba watu walio, ameokoka wapi huku tuko naye. Nimesikitika sana, nimeona kwenye mitandao ya kijamii wameonyesha dada anaomba, wanasema akiwa kwenye maombi alafu akiwa kwenye biashara yake anayoiombea. Kimsingi kwenye maombi alikuwa analia sana. Alafu picha yake wakati anafanya biashara anayoombea yuko kwenye liquor store amevaa nusu uchi. Bwana Yesu asifiwe. Amevaa vibaya na yuko kwenye liquor store. Kama unaona biashara pekee itakayokufanikisha ni biashara ambayo haimtukuzi Mungu, bado haujaona biashara. Nenda ka dig deep, kuna vitu utavifanya na vitamtukuza Mungu wako. Kuna vitu Mungu hatendi kwenye maisha yetu kwa sababu hatuko tayari. Naomba nikupe hii assignment, zaidi ya kuombea mafanikio, anza kuombea unyenyekevu. Unyenyekevu utakuja na package kubwa sana. Utaanza kuja na kujikagua. Unyenyekevu utaanza kuja na ukweli. Bwana Yesu asifiwe. Kuna mtu tu utamhurumia, kaka zangu, kuna mtu utamhurumia, utaambia na rafiki yangu nakufungulia. Bwana Yesu asifiwe. Nenda kaolewe. Bwana Yesu apewe sifa. God is good. Wakaka, Ukiingia kwenye maombi ya toba utakuja kugundua hichi kitu. Naongea na wakaka. Ukiingia kwenye maombi ya toba utakuja kugundua hichi kitu. Mungu atakwambia pia omba kinyume, omba kwa ajili ya machozi ya watu uliowaliza. Bwana Yesu asifiwe. There are women who cried because of you. Walikupenda na wakakuamini. Ukaenda kutangaza uchumba kanisa lingine. Umetujia hapa, sisi tunakuona huko vizuri na pete yako ya ndoa, lakini ndoa yako hii ni result ya stroke ya mwingine. Kule kapigwa stroke kaka hivi. Nikwambie hata biashara yako itakaa hivi. Bwana Yesu apewe sifa. Bwana Yesu asifiwe. Pray and ask God. Uwe na hayo maombi, sio wakaka, wadada pia. Labda uko hapa na una degree, tunasumbuka kuiombea degree upate kazi, lakini degree yako ulisomeshwa na msukuma wa watu. Alikupenda, akauza mayai, akakusomesha degree, ulipomaliza ukamwambia you are not my type. Leo upo kanisani tunapiga mzimu. Kumbe una mzimu mwingine wa Kisukuma kwa sababu ya msukuma wa watu uliyemuumiza. Kanisa ndio sehemu ya, sio ya pekee, lakini ni moja ya sehemu ambayo kuna watu wameficha mambo magumu waliofanya, alafu wako kanisani only in the name of I receive. You are receiving while you bruise the heart of someone. Bwana Yesu apewe sifa. Be real with your intentions. Na mwe na muda wa kukaa hivi kuongea. Mimi nimejitahidi sana kukupenda, sijasikia moyoni kukupenda. Bwana Yesu asifiwe. Sisikii moyoni. Unajua kuna watu wakikupenda sana wanaamini kwamba naona wapenda kiwango kile kile. Bwana Yesu asifiwe. Kuwa mwepesi sana kuwafungulia watu. Mfungulie mtu aende. Bwana Yesu apewe sifa. Kuna watu wako sasa hizi kwa kaka huko, wanaomba, yule kaka mwembamba anawasaidia kwenye maombi, wanaomba wakusahau wewe. Mungu, ninaomba fulani. I love them more than I loved myself. How are we going to make it? Bwana Yesu asifiwe. Kanisa lisilokuwa na matengenezo. Ninaongea hapa, I am preaching to myself too. Bwana Yesu apewe sifa. Nina muda wa kufanya matengenezo. Namwambia Mungu, kila ukimaliza ungwe fulani ya maisha, Mungu anakuambia hebu angalia nyuma, umeumiza watu. Angalia nyuma, kuna watu labda wewe uliwa accuse, lakini they were innocent. Pray. Bwana Yesu apewe sifa. Unawatafuta, mna reconcile. Umenielewa? Kanisa, unanielewa? Unaniangalia machoni vizuri, unanielewa? Nenda kafanye matengenezo. Nenda kafanye matengenezo. Nguvu za Mungu zinakuja baada ya matengenezo. Kaa kwenye toba. Hii haimaanishi kwamba wewe ni mtakatifu hauna kosa. Inamaanisha kwamba na wewe unajua kosa lako na unalitengeneza. Unasema nahitaji kuwa mwepesi siku ya unyakuo nipae. Bwana Yesu apewe sifa. Ninahitaji kuwa mwepesi siku ya unyakuo niweze kuinuka. Na simaanishi kwamba wewe peke yake ndio umeumiza watu. Kuna watu pia wamekuumiza. Nenda kawatafute, kwambie fulani ulichofanya niliumia, lakini nimekusamehe. Bwana Yesu apewe sifa. Nimekusamehe na sihitaji uombe msamaha, na kutangazia tu msamaha. That way tuta move. Bwana Yesu apewe sifa. Kanisa tunahitaji kuwa wepesi, tuwe wepesi wa kupokea. Nakumbuka wakati ninaanzisha kikundi cha maombi, nilikuwa nikisema Roho Mtakatifu anashuka mpaka watu wanagaragara. Leo kwa nini watu hawapokei kirahisi? Kuna watu wana uchungu, kuna watu wana maumivu, kuna mwenza wa maisha umekataa kumwachilia, kuna vitu vingi vinakusonga. You are full of so many things. You can't be filled with the Holy Spirit. Tuanze sasa hizi kuachilia. Niwaambie shida pia ya ndoa zetu za leo, tunaingia kwenye ndoa na maumivu makali sana ya tulikotoka. Kuna watu genuinely tuliwapenda kwa maisha yetu yote, lakini huyu tuliingia naye kwenye ndoa tunajipa tu pole kwa sababu tulikuwa tunataka tufiche ile aibu ya kutokuoa na kutokuolewa. Ukishaingia kwenye ndoa unasema sincerely speaking I still love so. Bwana Yesu asifiwe. Kuna muda mme wako akikushika anaitwa Eric, unajikuta umetaja Francis. Francis huyu. Na jina hilo linaingia moyoni mwake, Eric na Francis haviendani. Huyu mtu vipi? Hichi kitu ni cha leo, sio cha leo, kumbe ni mambo ulitoka nayo huko nyuma. Bwana Yesu apewe sifa. Na kuwa challenged sana na watumishi wenzangu wa Mungu jamani. Mtumishi Myles Munroe anasema mwanamke wangu mimi ndo wa kwanza kumpenda, na nikifa hakuna mtu anaweza kumpenda huyu mwanamke kama mimi. Nimemkuta na miaka 23, mimi ndio nimemzeesha, mimi ndio nimekuwa naye kila kitu, na nitakufa naye. Na kweli Mungu akasikia maombi yao, wakafa wote kwenye ndege. Bwana Yesu apewe sifa. Leo tunaingia kwenye ndoa, tumetoka kwenye jani nyingi sana. Kuna jani nyingine mpaka ulipanda pikipiki yake. Mnazijua zile pikipiki zina exhaust ya kuchoma moto. Bwana Yesu asifiwe. Ukaweka mguu pale ukaacha nyama, ukaungua. Ukikaa kwenye ndoa ukiangalia lile kovu, nakwambia ni kitu cha kweli. Bwana Yesu asifiwe. Unasema alikuwa ananipiga afu nikapanda na pikipiki yake, ona ili donda. Kila ukikaa nalo kwenye ndoa ukiliangalia humsahau. Ndio maana leo watu wakiingia kwenye ndoa kuna vitu vinaongea kwa nguvu sana, wanajikuta wanatoka. Bwana Yesu asifiwe.
Lakini zamani, kumbuka wazazi wetu walituhadisia, mama yako nimekutana naye hajui chochote, namwambia ukiona mgomba wenu umekatwa panga ndio ujue nimepita. Ndio babangu ananiambia hivyo. Alikuwa akipita kwa kina mama, anatoka kwenye Land Rover anapanga, anapiga mgomba shwa. Mama anahesabu miti ile matawi ya mgomba, likipungua anajua God kapita. Bwana Yesu asifiwe. Ajua Godwin kapita. Kesho hivyo hivyo akimwambia njoo, mama anaruka kama chura. Hawezi kusogea. Ndio hao wamekaa miaka 54. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu apewe sifa. Leo you are less of principles. That is why anything can enter your life. Huna principles, huna principles umeziweka. Maadamu umeshapenda kutoka moyoni, nasema I trust you with all my heart. You are trusting a beast. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu apewe sifa. Nikupe sifa hizi kwa sababu kwenye vikao vya wakaka na mimi nakwepo. Mwanaume mwenye afya, mwanaume mwenye muonekano, sasa tuache tu muonekano, mwanaume mwenye afya, mwanaume mwenye muda, mwanaume mwenye pesa, mwanaume ambaye hana Mungu ni kama simba wa porini. Bwana Yesu apewe sifa. Nikupe pole wewe ambaye unajidanganya, hana hofu ya Mungu, ana pesa, ana muda na ana afya, alafu anakuchiti, unashangaa wewe unatuletea masiara kanisani. Bwana Yesu asifiwe. Siniangalie hivyo. Bwana Yesu asifiwe. Yaani natamani mniangalie macho ya faraja kabisa nikiwa nafundisha hivi, nipate faraja. Nasema hivi, kuna simba wawili. Kuna simba yupo huko porini ambaye ukikutana naye ni hivi pa, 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 haraka haraka. Alafu kuna simba anayekuwa taratibu. Huyo simba ana sifa, ana muda, ni mwanaume, ana afya, hana hofu ya Mungu, kusema kwamba nikifanya hivi kesho kuna jehanamu. Na unasema nitambadilisha. Nataka nikwambie mtakatifu, labda afu naweza nikawa nakufundisha kumbe wewe ndio mharibifu na mharibu mtu huko nje. Lakini kama kweli wewe ndio una nia njema, hebu jiangalie mtakatifu, unafungua milango sehemu gani? Mungu wa Israeli atusaidie. Bwana Yesu asifiwe. Basi sio somo ninataka kufundisha, lakini naamini Mungu leo alikuwa anataka kuongea na mtu. Bwana Yesu apewe sifa. Twende tukayakague maisha yetu, tukaondoe watu. Lakini pia kama umeumizwa mahali hapa, naomba Mungu kwa ibada hii akakugange moyo kwa jina la Yesu. Naomba Mungu akaigange nafsi yako kwa jina la Yesu. Na ninaomba kwa ibada hii, mtu yeyote ambaye umeshikamana naye nafsi yake ikuachie wewe usonge mbele. Kama una soul tie na mtu yoyote yule, unajua kuna godly soul tie na ungodly soul tie, eh? Godly soul tie ni kama Daudi na Yonathani walikuwa na soul tie. Walipendana, walikuwa marafiki. Sijui kama umeelewa mystery iliyo nyuma ya uchungu wa kuzaa. Sijui kama tunaelewa. Siri iliyo nyuma ya uchungu wa kuzaa ni kwamba mtu anakuwa anatoka ndani ya mtu, kwa hiyo nafsi zinaachana. Amina. Nafsi ya kwako na nafsi ya yule mtoto zinaachana, ndio unasikia ule uchungu. Unasikia ule uchungu kwa sababu ile nafsi inatoka ndani ya nafsi yako. Nachotaka ujifunze, soul ties ndizo zinazosababisha uchungu. Kwa hiyo ukiona machungu hayakuachi, hata kama unaumizwa na vitu vingine, ni kwa sababu ya soul ties. Umeshikamana na watu na kila waking'atuka ndani yako wanakuumiza. Yamkini bado unasali, lakini bado una soul tie. Hebu nenda leo mbele za Mungu wakati tunaomba, mwambie Mungu, nafsi za kina fulani ziniachie, nafsi ya fulani, malango ya maisha yangu yaliyoruhusu fulani fulani akaingia, ninayatakasa hayo malango, namtoa kwa jina la Yesu. Watu wengi wanashindwa kupiga hatua kwa sababu mpaka leo una nafsi ndani. Nikupe siri, kuna maumivu unaumia sio kwa sababu yako, ni kwa sababu ya yule uliyeshikamana naye nafsi. Umenielewa? Kwa hiyo kuna pain unapitia, it's not for you, it's because of your baby, the father of your child. Bwana Yesu asifiwe. Ama the mother of your child. Unajifariji kwamba mimi sio single father, lakini una mtoto huko barabarani. Bwana Yesu apewe sifa. Kamchukue mtoto wako. Bwana Yesu asifiwe. Kuna watu nawajua wamekataa watoto. Saizi ni watu wazima wanafika miaka 60, 65. Wamekataa watoto na wamezaa ndani ya ndoa, lakini hawanaga amani. Wababa anawapa hii siri wababa. Wababa, mchukue wewe unamlipia ada. Amina, mnaniangalia kwenye mtandao wa baba. Anza kulipia watoto wako ada. Utamaliza waganga wote. Bahati mbaya unaweza kwenda kwa waganga ambao wanamfanikisha mwingine, lakini wewe ufanikiwe. Shida ni yule mtoto ambaye anasemaga baba amenikataa, alafu baba yuko kanisani huku. Baba yupo huku anaomba. Nenda kusanya watoto wako. Kama una mke, mpigie mke wako magoti.
Ukiwa umeshamfurahisha. Bwana Yesu asifiwe. Unajua muda wa kuongea na mama ni wakati amefurahi. Wakati ana furaha ndio unatumbukiza mada yako. Unaambia mama, nilivyokuwa form 5 nilikuwa boys. Nilipokuwa boys kuna yaliyotokea haya hapa. Wakati ule wa furaha atakwambia haya, tunafanyaje mme wangu? Mlipia ada huko nisimuone hapa, nikimuona hapa nitakuwa napandisha hasira. Basi utalipia kule kule. Bwana Yesu apewe sifa. Wa baba, kakubalini watoto. Akirudishwa, ukiangalia pua ni ya kwangu, ukiangalia masikio ni ya kwangu, nenda kapime na DNA. Ukisha confirm, chukua mtoto ingiza ndani. Ama anza kulipa ada. Hakikisha unatengeneza system ambayo mama wa yule mtoto anapata mahitaji kutoka kwako. Kama huna sema, mwambie kabisa, rafiki yangu nimekuzalisha, lakini toka kipindi kile mpaka leo mimi sishikagi hela. Kwa hiyo nitakuwa nakuja mtoto namkumbatia tu. Bwana Yesu asifiwe. Ndicho nachoweza. Nenda kafanye hivyo mpaka utakapopata hela utatuma. Hii video itaangaliwa na watu wengi. Bwana Yesu apewe sifa. Na wamama, nenda kafungue watu moyoni. God is good. Naamini hichi ndicho Mungu alichotaka tukisikie leo. Nguvu ya sadaka itaendelea Ijumaa. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu apewe sifa. God is good all the times. Tusimame, tunakwenda kuomba.